Tusomee.
Read for us.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Sasa ili ufikie rehema zake ni ujapoona huzuni, ujapoona fedhea, usimame kumtumaini yeye.
For you to get to his mercies, even though you see sorrows, even though you see dismay, be firm in hoping in him.
Usiendelee zaidi kinyume na la Mungu, kwa sababu umeona fedhea, umeona kuhuzunishwa, useme sasa Mungu yuko wapi?
Don't go against the word of God, because you've seen dismay, you've seen sorrows, you say, where is God?
Ndio uendelee kabisa mabayani, ndio uende kabisa kando na la Mungu, ndio useme kama ni kutumika ni basi, ndio kama ni kupenda ni basi.
Then you go and do your things. Then you go aside from the word of God. And you say, if it's salvation and serving, if it's loving, I cannot do it anymore. No.
Huzuni hizi ni za muda hizi.
These sorrows are just for some time.
Zijapokuja anasema nitamrehemu.
Even though when they come, you say, he'll have compassion.
Kama hutamtenda dhambi,
If you'll not sin against him,
kama Ayubu vile hakutenda dhambi,
just like Job, who didn't sin against God,
ndio rehema zikaja sasa za kuregeshewa marudufu.
then that's when the mercies came to come in doubly.
Yusufu huzuni ikaja, amefanya la Mungu, kukimbia dhambi, tena akawekwa jela.
When sorrows came to Joseph, he had done that of God to run away from sin, and he was still imprisoned.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He didn't sin against God.
Jela huko akawa mwaminifu.
While in prison, he was still righteous.
Hakushiriki maovu, kuvuta bangi huko
He didn't partake in opium smoking or doing any evil, dirty ways.
au kufanya machafu. Akaendelea kuamini Mungu.
He still believed in God.
Hakunena makufuru.
He didn't speak blasphemy.
Mbona nikimbie dhambi tena nifungwe?
Why should I run away from sin and be in prison?
Kwa nini Mungu asinitetee?
How comes God hasn't?
Akaendelea kuwa mwaminifu huko jela
He was still faithful in prison and praying to God of his father, and God was manifested in him.
na kumuomba Mungu wa baba zake. Mungu akaonekana. Rehema za Mungu zikaja, huruma za Mungu zikaja,
The mercies of God came. The mercies of God came, and he was out of prison.
akatoka jela, akawekwa kuwa waziri wa Misri yote.
And he was the ruler of Egypt.
Hakuna kitokacho kwa stoo za mfalme bila Yusufu kusema.
There is nothing going out of Egypt without Joseph.
Akaokoa baba zake na ndugu zake,
He saved his brothers and his fathers as well, because there was a lot of famine
maana kulikuwa na njaa huko kwao huko,
at his home place.
kabidi chakula kitafutwe Misri,
So food had to be taken from Egypt.
kabidi waende huko,
And they had to go to Egypt.
akawaokoa.
And he saved them.
Amen.
Amen.